Serikali imewekeza pesa ya kutosha na mradi na mtambo ni mkubwa na.
Mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 544. Tuna upungufu wa lita milioni 24 ikiwa kama maji yanapatikana kwa wakati wote. Changamoto ambayo tumeipitia kwa kipindi hichi kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi na mvua imechelewa kunyesha. Kwa hiyo kina chetu kwa maana ya mitambo uwezo wake ni milioni 520, lakini sasa hivi unazalisha lita milioni 350. Kwa hiyo kuna upungufu. Imani yangu mvua zitanyesha ili katika kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali ya kawaida na wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama.
Uwezo wa kuzalisha pale maji ni lita milioni 270, lakini leo hii wanazalisha lita milioni 119. Kuna tofauti kubwa sana, zaidi ya milioni 150 mpaka 151 plus. Ni punguzo hili au upungufu huu ni mkubwa sana kwa matumizi ya maji. Lakini nimekuja huku Ruvu Juu kuona kwenye chanzo chetu pale darajani, uzuri pale maji yanapatikana. Kwa hiyo ameona bora eneo la Ruvu chini ambalo linakwenda linagusa maeneo ya Kinondoni, Sinza na maeneo ya Oysterbay ni maeneo machache kuliko tukisababisha upungufu Ruvu Juu ikaathiri maeneo yote kuanzia Kibaha na kuelekea mpaka airport na maeneo mengine. Kwa hiyo leo tunahangaika na maeneo yale kwa mgao huo. Nimepata maelezo ya msingi mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia nimeona video ya namna mto huo ulivyopata athari wenyewe unaosababisha pia maji kupungua. Leo tunapopeleka ng'ombe 1000 eneo moja, haya mto mzima tuna ng'ombe wangapi wanaingia humo? Wanapokuja kwa nguvu wanaleta udongo, mto unazibwa. Wanapoyanywa, nimesikia mtaalamu anasema ng'ombe mmoja anakunywa lita mpaka 30 na kitu kwa siku. Haya, ng'ombe 1000 tutakuwa na maji ya kuja Ruvu? Tutaua watu. Lazima tuchukue hatua. Sheria zetu lazima zitekelezwe na elimu lazima iende kwao. Najua watalalamika, lakini lazima tuelezane ukweli, kwa sababu tunaua watu wengi kuliko mtu mmoja mwenye ng'ombe 1000. Tunahitaji ng'ombe, lakini lazima utaratibu uweze kuwekwa vizuri. Kwenda kuona waziri wa mifugo, shughulikia hilo, lakini tuwatengee maeneo maalum. Mto Ruvu ubaki kwa ajili ya maji ya wana Dar es Salaam na Pwani, ndio uhai wa watu wetu, na hii miji yote inakuwa sana. Mkoa wa Pwani una viwanda vingi vinajengwa na watu wanakuja. Mkoa wa Dar es Salaam kwa asili yake sasa watu wengi wanahamia, nao pia wanahitaji maji. Tusipokuwa serious na hili kwenye usimamizi, watu wa bonde, tukasimamia bonde letu, tutaua watu na tutapata kelele. Lakini pia tumeona watu wameziba mto. Iko video moja nimepita, nimeletewa jana, imeziba mto, watu wameziba mto, wanapeleka kwenye mashamba. Sawa, kilimo ni muhimu, mifugo ni muhimu, lakini pata maji kwa ajili ya shughuli za kijamii za wananchi, kwa ajili ya kunywa, kufua na kuendesha maisha ya kila siku ya wananchi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo sasa tufanye uharaka, kwanza bonde tuondoe watu, tupate maji mengi, yapunguze kiwango cha upungufu ulioko kule. Tukishafanya hivyo tutapata maji. Tumieni sheria zote za mazingira, zile sheria zenu zilizoanzisha mamlaka yenu, sheria za maji na sheria za mifugo, tumieni zote kwa pamoja kulinda mito hii ili itiririshe maji wakati wote, isaidie mkakati wa serikali wa sasa wa kupeleka maji kupitia kwenye maziwa, mito na mabonde ambayo yanatiririsha maji, ili tupeleke maji mpaka vijijini. Kampeni ya Rais Mheshimiwa Samia haitakamilika kama nyinyi hamtasimamia. Tusipochukua sheria na kuzitekeleza hizo sheria, tutaua watu kabisa. Kwa hiyo watu wa bonde, vaeni combat na gunboot, pita huko kwenye mto, ona vile vyanzo kama vinaisha maji.
Mwenyezi Mungu ametujalia nchi yetu kuwa na vyanzo vingi toshelevu. Kwa hiyo na Mungu ametupa sisi kama viongozi maarifa, ili katika kuhakikisha tusiondokane na hizi changamoto, tuondokane nazo kabisa kabisa, ni kuwekeza katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni huu mradi wa Kidunda. Ni mradi wa siku nyingi, watu wameshalipwa fidia zaidi ya bilioni 12. Sasa hivi tunahitaji tu fedha.
Imani yetu maji haya tukiyakusanya kama reservoir tutaweza kusaidia mto huu Ruvu pindi maji yatapokuwa yamekauka, tutatumia bwawa la Kidunda ili wanapwani na wana Dar es Salaam waweze kupata huduma ya maji safi na salama.